له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kutoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusia ndugu zangu pamoja nafsi yangu watu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Tunamshukuru tena Allah kwa kuwa pamoja katika msikiti huu, ikiwa leo yaumun adhim, siku kubwa. Siku hii nimeidhania vizuri sana, yenyewe ni siku kubwa, na kwa bahati ni kwamba pia kuna wageni wanakuja, kama ilivyoelezwa kwamba kuna wakuja wageni wako njiani. Wageni hawa kuna tatizo gani? Shida ni nini? Anatuambia Allah, waltakum minkum umma le yad'una ila alkhair, katika nyinyi basi muishi mtakavyoishi, hamtakuwa wote, lakini wapatikane tu kundi la watu, lengo na madhumuni ni kheri tu kwa bwana ye. Allah anasema hivi, bwana we, Mtume amekataza jambo fulani. Ndio leo tuko hapa kwa ajili hiyo mpaka jioni, Allah kijalia. Qala Allah, qala Rasul, qala Allah, qala Rasul. Ndio leo hali ziko hivyo. Waislamu, mikao hii ni mikao ya kheri, ni mikao ya kheri. Ikiwa mpaka sasa saa 5 elekea saa 6 hujafika msikitini, inaonekana hujaelewa kwamba dini yako inakuamrisha nini wewe. Ndio shekhe pale wa ikiwa sasa shekhe wa pili akatuambia wal amalu bihi, na kuifanyia kazi. Angalia Waislamu, huu ni msiba saa 6, lakini angalia msikiti bado. Si ni sisi tulioalikwa kwamba tuje, ndio sisi. Wako wapi ndugu zetu? Lakini anna alquluba thalathatun, hii mioyo iko sampuli tatu. Hii mioyo yetu iko sampuli tatu. Hunaka kalbun maridun, kuna moyo ambao kwamba ni moyo mgonjwa. Moyo huu lau nitakwenda dispensary nikapata sindano, labda ikifika magharibi naweza nikaswalisha. Wa hunaka qalbun mayit, na kuna moyo uliokufa. Hadha alqalb la ya'rifu rabbahu wala ya'buduhu wala yashkuruhu, moyo huu hautambui Mwenyezi Mungu, yaani moyo huu hautaki lolote neno la Allah tabaraka wa taala. Hata ukimwambia leo ni Ijumaa, yuko vile vile, mtu aweza akageuka. Qalbul mayit. Na kuna moyo unaitwa qalbun salim, moyo ambao kwamba umesalimika. Moyo huu umesalimika na vitu vingi tu. Moyo huu kwanza usiwe na hekidi ndani yake, usiwe na kujiona wewe kama Muislamu ananambirani huya yana kalanga gaiga kare tana kazi ya kuendara, unakuwa na kibri tena kwa akhuka hapa, kwa ndugu yako, kwa sababu shaitani huwa anapenda mahali wenyewe mnapendana apate kuvuruga na yeye, huwa anachukua chansi yake na yeye apate kuvuruga tu. Yani tangu ulikuwa na keza awambire gatu gara sio nanga basi gatu gara tu. Nafsi ya mwanadamu huwa inazungumza. Sasa huu moyo qalbul mayit, Waislamu tusiwe nao, ni moyo mbaya, kwa sababu hata ukiambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu wewe utabaki vile vile. Ni mambo kwamba kama leo kuna Ijumaa, swali ni Mungu pamoja aliwa leo ni Ijumaa, shekhe, ni Ijumaa, yeye anafanya kushetuka majiti, ushakufa. Hata ukiudunga sindano wajisumbua, si kudunga sindano huu ama kalu maridho hadha huu, at least uwe basi huu usiwe hapa, afadhali kwa kalbu maridhi, kwa sababu wengi wetu tunaangukia hapo kwenye kalbu maridhi. Huu kalbu salim nitaongea, lakini usinielewe vibaya, utakarume kweli uno. Kwa sababu gani niseme hivyo Waislamu kwamba unataka rume kweli? Ni moyo ambao kwamba yani usiwe na haki na mwenzako, usiwe na choyo na mwenzako, usiwe na ushirikiano na mwenzako, usifanyie mwenzako sihiri. Moyo huu hautaki wivu na mwenzako, mwenzako akapata kila siku yule yule apate yule, kila siku ni mawaidha yule yule, kila siku naswalisha yule. Hautaki moyo huu. Ndio kwambia moyo huu si urahisi kuupata sisi. Kwa sababu gani? Tuko ndani ya misiba hii. Mwenzako labda Allah kamjalia, wajua hizi pati Allah kila mmoja ampata mwenzake. Kuna mmoja akiadhini wataka uende tayari msikitini, nature akiadhini tu, ya Rabbi, ni adhana hiyo. Allah kamjalia huyu, usimhusudu wewe. Na kuna mwingine Allah kamjalia mambo ya yeye, mambo ya adhana ana, lakini akishika kitabu yaqul Ibn Abbas, unasikia maneno ile maneno anayaleta pole pole vizuri, unasikia hiyo ni elimu kweli. Sasa hizi pati za elimu Allah kazigawanya gawanya. Wewe ndugu katika imani, kalbun salim, ndio akasema moyo huu sio kama wengi wetu sisi hatuna hapa, kwa sababu ni moyo ambao kwamba unataka tena Allah kusema nini tena, madhkuru fil Quran, umetoka katika Quran, wala tukhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ya Allah, usinihuzunisha siku kwamba kumbe siku itakuwa na fedheha Waislamu. Angalia, ni siku kwamba kutakuwa na fedheha, kutakuwa na shida shida fulani siku hiyo. Sasa mmoja katika watu anasema ya Rabbi la tukhzini hadha dhaka al-yawm, usije kanihuzunisha ya Rabbi. Ni siku gani hii? Yauma la yanfa'u malun wala banun. Angalia, kwa nini Allah ataja vitu viwili hivi? Ndivyo mwanadamu akiwa navyo anajigamba navyo. Kama che mwanangu mara wachoka Abubakari chitwa kama che mwanangu Jumaa wachoka Abubakari uwe. Yaani mwanadamu akiwa na watoto wengi huwa ndio kitu anajivunia navyo, ama labda hiyo mali sasa ndio dukarian rangu era kura mwembeka yaripa na kama na siku za isami za siku hizi risami za lukore ndivyo unaona banu kaya anajigamba kwa sababu vitu ako navyo. Yauma la yanfa'u malu wala, niko na watoto tena kusema yule mwanangu wa kwanza yuko second amaliza form mwaka huu, wajigamba. Owe Waislamu, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, lengo nini? Ta'muruna bil ma'ruf, lengo ni hili tu Waislamu. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wanaokuja na ambao wengine ndio sisi tuko hapa, hakuna lengo kubwa Waislamu, ni kusema tu Allah amesema hili lifanywe, tufanye bidii. Mwenza, imagine, hebu fikiria mwenzako kutoka Tiribe huko, kutoka Likoni, lakini akwambie Allah amesema hivi, bado wewe ufikirii kwa nini aniambie hivi, bado wabaki pale pale. Kaifa tashu fi qalbik, waonaje katika moyo wako wewe? Mwenzako atoke sehemu sijui Mtwamvyani huko, labda sehemu za mbali tu, akwambie qala Allahu qala Rasul, bado moyo wako haushetuki wewe. Lakini shetani acheza tu, wale yani ustadhi naye yani ngaratu gara Qur'ani ibadilike yale yale. Sasa washangaa bure. Ndio juzi nikasema hii kazi ya dawa, ndugu zangu, tusichoke, ni kazi ngumu. Ukiingia katika mlango wa dawa lazima misukosuko utaipata, utake usipate, na itakuwa wewe waigiza mitume. Hakuna mtu aliyesamehe kwa sababu ya mitihani hiyo ya dawa. Imeanza Nuh, Alayhi salam, mitihani mikubwa mikubwa. Tena la kushangaza Waislamu, si kwamba mitihani afanywa ni watu ambao wadui, jamaa zake wa karibu, lakini hawataki Nuhu tu. Kwa sababu gani? Qala Allahu qala Rasul. Sasa mpaka leo tuko watu wa Nuhu tuko nao mpaka leo, ndugu yao jamaa yake, lakini hamtaki kwa sababu amesema qala Allahu qala Rasul. Wako watu sampuli hiyo. Angalia Nuhu, inafika kiasi mpaka Nuhu na ndipo sijui niseme Nuhu amechoka. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Ya Allah, mmejaribu lakini angalia, kila nikijaribu wanazidi kunikimbia. Ya Allah, ni kama Nuhu anashtaki kwa Allah, wale wale jamaa zake. Isitoshe jamaa ndo wanaweka mafulana yao na madera yao, wasisikilize Nuhu anasema nini. Wai, namna hii watu wanajificha, yani leo anasema nini Nuhu? Wacha ikiwa wakanzu anaweka kanzu zake hapa kwenye masikio, watu wasikie Nuhu atasema nini leo. Angalia, imagine vitu kama hivyo. Ndio nikasema juzi, wale wenzetu walikuwa wao wanaweka tu hizo pamba zao kwenye hiyo masikio. Je, sisi tunasikiliza hivyo na kuangalia vizuri sasa? Lakini kutoka hapo Sheikh, labda kuna mapya waimba vigatu gara tu, hakuna Qurani mpya, yale yale. Lakini wewe Muislamu ukiambiwa qala Allahu, nenda ukakae, nenda ukakae, mbona Allah anasema hivi? Kama Sheikh alivyosema Sheikh Gu, wal amalu bihi, kifanyie kazi. Umepata leo, hebu nenda ukatulie nyumbani. Leo umeambiwa kwamba Allah amekataza jambo fulani, na ndivyo, angalia, ndivyo alikuwa maisha ya masahaba ridwanullahi alaihim. Afwan, wenzetu masahaba walikuwa na hali hii. Muda pia waenda sana. Wenzetu masahaba walikuwa wao, yani maisha yao ikiteremka aya moja tu, kila mmoja na ile hamu kwamba leo Allah amesema nini, kila mmoja na wasiwasi, leo Allah amesema jambo fulani, nani aje aacha hapa, nani yaendelea? Na ikiwa wewe uendelea na jambo hilo, watu wanakukasirikia, mbona wewe Allah amesema bado uko hivyo hivyo. Angalia mfano mdogo wa masahaba ilipokatazwa tembo, tembo wakazwa uchi wamomba Madina nzima kama vikanyamvura, kwa sababu kwamba leo tembo isitumike. Allah amekataza waliokuwa nayo katika vikapu vyao, kila mmoja anatupa, waliokuwa katika akiba zao wenyewe wanaweka, kila mmoja mbio. Allah amesema kwamba hakuna mambo ya tembo kuanzia leo. Kwa hiyo Waislamu tukue kwamba ukisikia Allah amesema nini, jitahidi tupunguze, tuache, kwa sababu hii dunia Waislamu ni mapito, sisi tunapita muda mchache tu tulionao. Kwa hiyo sisi ni kurudi kwa Allah, kufanya ibadati sampuli sampuli za ibada. Kwa hiyo Waislamu, muda umeenda sana, na pia sitaki kuongea sana kwa sababu leo ndio siku yake, wako mashekhe. Kwa hiyo machache awe mengi. Salamu alaikum.